Yes, inakuwaje kama kawa, mimi ni Brands TZ kwa mara nyingine tena kwenye ENT Entertainment. Nimekuletea bro hapa hivi anaitwa HP the Star. Yuko na kitu muhimu cha kukwambia, kubwa zaidi yuko na tuzo hii hapa hivi ambayo atampa Mr Blue. Mr Blue hajawahi kupata tuzo toka ameanza muziki na ni moja kati ya malegend wakubwa ambao wamefanya mazuri kwenye muziki wetu wa Bongo Flava, au sio? Yuko na mengi ya kuzungumza, ataongea hapa hivi. Inakuwaje mzee?
E bana, fresh kama kawaida kabisa.
Kama kaa unaenda kama HP the Star, si ndio?
Yeah.
Okay, unatokea hapa hapa Dar, unatokea wapi?
Mi natokea Rock City Mwanza.
Si Mwanza, au sio?
Yeah.
Wewe ni rapa pia.
Yeah.
Hivi Mwanza kuna siri gani kuhusiana na marapa? Marapa na wengi wakali wakina Yankilo, wakina Fidi wanatokea kule. Ni inspiration ambayo mnaipata kutoka kwao au ni kipaji tu kimeangukia huko?
Unajua kila kizazi kinatengeneza kizazi. Yeah, kwa hiyo walotangulia wengi walikuwa wanafanya vile. Kwa hiyo sisi wametuinspire. Yaani wewe umetamani kufanya kitu ambacho mkubwa wako amekifanya, unajikuta nao unatamani kukifanya kile kile, japo utatamani kufanya kwa aina labda nyingine tofauti. Yeah, lakini yote tunapita mule mule wengi. Lakini pia wapo mastaa wanaoimba. Yeah.
Au sio? So ni muda gani sasa hivi upo kwenye muziki unafanya na umefikia wapi?
Nina muda kidogo kwenye game nafanya, yeah, na nilipofikia sasa hivi ni hapa na bado naendelea kwenda.
Au sio?
Yeah.
Sasa tuzungumzie ngoma yako mpya ambayo umeitoa sasa hivi. Tumejipata. Content ni nini hasa kitu ambacho ulikuwa umekilenga na kuiita ngoma Tumejipata?
Kwanza kabisa naweza nikasema unajua sisi tunatoka kule kuna mamigodi ndugu yangu. Yeah, yani unajua ile baada ya hustling nini kutafuta, yani inafika time mkipata lazima mtumie.
Au sio?
Yeah, mkipata lazima mtumie. Kwa hiyo maana halisi ya hii ngoma inazungumzia yani wale watu ambao ni wapambanaji, watu wanaotoka kwenye yale maisha ya 26.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo tumepata vibunda vimejaa, kwa hiyo tunafanyaje? Tunatumia. Ya, kwa hiyo ni benga, ni ngoma ambayo kama ni ya party.
Au sio? Naona umechukua na ndinga hapo hivi nini? Naona maisha sio mabaya sana.
Vitu vya kawaida.
Au sio?
Yeah.
Imeenda kama shilingi ngapi hapo?
Nini?
Hii ndinga hii.
Hii siwezi kuizungumzia sana ni shingapi, lakini ni vitu vya kawaida.
Hela nyingi.
Ni hela nyingi.
Naona kama Vanguard fulani hivi imepoa.
Ni Vanguard new model kabisa kama unavyoona kali. Yeah.
Au sio? So kubwa zaidi nimeona upo na tuzo hapa hivi, tuzo nzuri kabisa.
Yeah.
Kwa nini umewaza kumpa Mr Blue?
Cha kwanza kabisa hii ni tuzo ya heshima. Yaani kwanza kabisa kama unavyojua bro hakuwa na tuzo yoyote. Yeah, mimi nilipata hii idea kabla ya yeye kupewa tuzo, lakini nilichelewa kufika kumfikishia. Na hata hivi sasa alitakiwa awepo, lakini naona kuna mambo yaliingiliana kwa sababu tuliwasiliana, akasema atakuwa busy na mambo fulani, ila akasema atatuma mtu akuja kumwakilisha, kwa atachukua tuzo hii atampelekea. Ni tuzo ya heshima. Bro ameupeleka mziki wa hip hop mbali sana Tanzania na mbali zaidi ya Tanzania pia. Yeah, ametuinspire kwa muda mrefu, ni legend ambaye hapoi muda wote, anafanya show kubwa, umeelewa, anaachia ngoma zinaenda. Yani ni mtu ambaye yani hata kama asipoachia ngoma mwaka mzima, lakini akija kutoa ngoma inaenda. Hapoi, yeah.
Umeshawasiliana naye tayari labda?
Yeah, tulishawasiliana. Mawasiliano yapo toka tunafanya kazi, na nilimwambia bro nina surprise kwa ajili yako, japo sikumwambia kama ni tuzo, nilitamani afike ili nimpe tuzo yake, lakini kwa bahati mbaya tunaweza tukasema kuna mambo yameingiliana ya kiutendaji, kwa hiyo hakuweza kufika, ndo maana amemtuma mwakilishi atakuja kuichukua.
Okay. Unatoka Rock Mwanza kwa kina Kila kule hivi. Vipi najua wewe ni rapa, Kila pia ni rapa na yupo sasa hivi kwenye trending, nafikiri kama namba 4 namba 5 hivi. Ameachia ngoma yake nafikiri ni freestyle.
Yeah.
Yeah. Kwa upande wako vipi wewe, hujawaza kufanya ngoma ukatembea na huo upepo sasa hivi ambao yuko nao?
Kwanza unapofikiria kuachia ngoma sio kuangalia upepo, yani unaangalia upepo wako binafsi, sio kuangalia upepo wa mtu. Unajua kwenye masuala ya riski kila mmoja ana nafasi yake. Unaweza ukaona wewe amekimbiza ukasema niingie kwenye kopi zake ukapotea. Yeah, kwa hiyo mimi nafanya kwa spidi yangu, lakini pia Young Killer ni msanii mzuri. Yeah, anafanya vizuri na ametuinspire pia kwa sababu tunatoka wote Rock City.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mipango ipoje sasa hivi ya muziki wako ambao upo nao? Yaani unajiona wapi baada ya miaka au miezi kadhaa?
Mimi najiona mbali, ila yote kwa yote Mwenyezi Mungu kama anatupa uhai, anatupa uzima, yapo mengi tutayafanya makubwa zaidi, kwa sababu nimekuja ujio huu sio wa kinyonge, yani sio wa kinyonge, tumeamua kufanya kazi, ndio maana tumeingia mjini, sio kinyonge mzee.
Naweza nikaona
Hivi ni vitu vya kawaida.
masilva cheni kali nini?
Ni vitu vya kawaida.
Au sio?
Ndio maana nakwambia sio kinyonge, kwa hiyo tumekuja kujitafuta, tunajitafuta kweli. Yeah.
Au sio? Cha mwisho sasa ambacho unahitaji kukiongea na neno moja kwa Mr. Blue.
Kwanza ni my brother. Namkubali sana na nakubali pia kazi zake, kwa sababu pia hata mimi kukubali kufanya kazi na mimi ameniheshimu. Yeah, ameniheshimu, lakini pia aliheshimu pia kile ninachokifanya, amekipenda, ndio maana akaamua kufanya kazi na mimi. Binafsi nisingeweza kusema kwamba bro na kazi hapa nikulipe kiasi gani, asingeweza kunielewa, angeniona kama vile namna gani. Yeah, lakini baada ya kumtumia kazi akaielewa, nikamwambia bro naomba unisupport, kanisupport. Tumefanya audio, tumefanya video na mipango yote inaendelea, na kuna kazi zingine pia zitakuja na collaboration na wasanii wengine tofauti. Yeah, HP The Star amekuja so kinyonge, tuna present Rock City, lakini pia tuna present Tanzania nzima.
Au sio?
Yeah.
Bana, alikuwa ni HP The Star. By the way, nataka uniambie HP The Star, kwa nini ulijiita jina hilo? Nafahamu utakuwa na jina lako kabisa ambalo umeitwa na wazazi wako. Kwa nini ulijiita HP The Star?
Kwanza kabisa mimi naitwa Hamisi Peche.
Hamisi Peche.
Yeah, yani ndo maana ya zile herufi HP. Yeah, kwa hiyo sijatengeneza tu jina, ni jina ambalo lina maana kubwa, ni jina langu kabisa. Yeah.
Ukaongeza hiyo
Hiyo The Star ni mazingira yangu ya utendaji kazi. Yani unajua unavyofanya kitu watu wanakipokea kwa ukubwa zaidi, ndo tukaenda kutengeneza hicho kitu kinaitwa The Star, yani HP The Star, yani kutokana na zile kazi tunazozifanya mashabiki na watu wanaotuzunguka wakaamua kutuongezea hivi vitu, tukaona ni vitu vizuri tunaweza tukatembea navyo.
au sio?
Yeah.
Big time sana.
Nashukuru sana.
Poa poa. Bana, nimepiga story na HP The Star, moja kati ya wasanii wanaotokea Rock City Mwanza kule kwa wakina Kila, au sio? Tayari ameshafanya collab na Mr Blue inaitwa Tumejipata, si ndio? Inafanya vizuri sana kwenye digital platform zote za kusambaza muziki duniani, umeona eh? Kubwa zaidi yuko na tuzo ambayo ni surprise kwa Mr Blue na atamkabidhi hivi karibuni. Hii ni kubwa sana kwa sababu kama nilivyokujuza, Blue hajawahi kupata tuzo kabisa toka ameanza muziki wake, na juzi kati ameheshimishwa bana kwa kuwa legend wa muziki kutokea nchini Tanzania, au sio? ENT Entertainment, mimi ni Brands TZ. Till next time, tukutane kwenye stories za town pamoja na exclusive kibao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.